Kitu gani? Niwaambie kwa nini unakoroma. Tafiti na sayansi zinasema hivi. Mimi nafanya kazi pia kama sex therapist, eh? Nawasaidia watu namna ya I'm a counselor, lakini pia nawasaidia watu kwenye sex therapy. Sex therapy unamsaidia watu kwenye masuala ya tendo la ndoa ili watu waweze sio tu kufanya, kuenjoy. Sio tu it's not about doing it. Kila mtu ana haki ya kuenjoy tendo la ndoa. Kwa nini wanaume wanakoroma? Tafiti na sayansi inasema hivi, mwanaume anapo ejaculate, unafahamu, unaelewa akisema ku ejaculate, kufika kileleni. Mwanaume anapofika kileleni, anavotoa zile mbegu zake, kuna kemikali inatoka wakati huo huo, inakuwa emitted au inakuwa kama vile unavopuliza dawa ya mbu, unaona, inakuwa emitted kwenye ubongo. Sasa wataalamu wanasema hiyo kemikali inavyokuwa emitted kwenye ubongo ni nzito kuliko dawa au kidonge cha usingizi. Na ndio maana hata kama amepanga akaekae apige story kidogo, anajikuta akapotea. Alafu asubuhi anakuuliza, hivi nililalaje? Unamwambia jiulize wewe mwenyewe ulilalaje. Lakini shangaa Mungu alivyo, kitendo hicho hicho cha kufika kileleni kwa biharusi mtarajiwa ambaye ni wa kike, kitendo hicho hicho, chemical inayokuwa emitted kwenye ubongo wake inamfanya mwanamke afanye mambo mawili. La kwanza, anakuwa awake, yani hawezi kufanya nini? Kufumba macho, anatamani kukaa macho. Mbili, anatamani kuverbalize. Kuverbalize maana yake kuongea. Kwa ndio maana ukimaliza unashangaa jamaa anataka kulala, unamwambia nikumbatie. Ulionaje tamu? Ulienjoy? Ulisema, hem nieleze kidogo basi. Nipigie story. Yeye ndio anaona wewe mzimu ni nataka kulala. Sasa umeona watu walivyo tofauti, eh? Yeye anataka kulala, wewe unataka akupigie story. Sasa mara nyingi tukiwasaidia wanandoa tunawaambia hivi. Nilipost kwenye Facebook page yangu last week nikasema no sacrifice no love. Huwezi kusacrifice kwenye mahusiano na kwenye ndoa hakuna mapenzi. Inahitaji mwanamke ambaye ataweza kusacrifice akaenda kwenye ulimwengu wa mwanaume, akaweza kukubali kuzungumza kidogo na asiendelee sana, kwa sababu huyu jamaa hataweza kumsikiliza muda mrefu, atalala. Na mwanaume ambaye atakuwa tayari kuenda kwenye ulimwengu wa mwanamke ambaye hata tumaliza tu na kujitupa upande wa pili kulala, ambaye atakubali kuchukua dakika chache kusikiliza na kuwa macho ili asikilize sauti ya mke wake. Kwa hiyo mwanamke amesacrifice nature yake, mwanaume ana sacrifice nature yake, wanakutana katikati. Kiingereza tunaita compromise. Sasa imagine mwanaume anakuwa selfish, anataka cha kwake, wewe unamforce muongee kwa sababu unataka cha kwako, mnaenda wapi? Mwisho wa siku mnashangaa hamfanyi mapenzi, sexual life inakufa. Na most, ngoja nikwambie, wanandoa wengi sana tunaishi, lakini sexual life ya watu wengi imefanya nini? Imekufa. Jana nilikuwa naenda kuongea kama hivi Tabata, nikaona wamewahi, nikaingia kwenye hoteli moja Greenlight, nikawa nimekaa nasoma baadhi ya vitu. Mama mmoja akaja amenitafuta muda mrefu, akaniambia nimekukuta hapa na hapa hapa nakwambia tatizo langu. Nikamwambia mara ya mwisho kufanya mapenzi na mume wako lini? Akaambia mwezi wa 4 huu. Na unakaa nyumba moja. Sasa mwezi wa 4 mimi watu wanaweza kufikiri ni muda mrefu, lakini nishakutana na watu wamekaa miezi 7, 9, mwaka. Nikutana na mama mmoja akaniambia nilikuwa kwenye maombi nikafunga kumwambia Mungu akaushe hamu ya mapenzi kwa sababu mume wangu tumeuziana sana. Akasema Mungu akajibu maombi. Maana tangu amekuja kwangu na mwaka wa 8. Anajaribu kufanya mapenzi. Na sio na mwaka wa 8 na mchepuko. Tunafahamu na mchepuko kwa sababu hamu ipo. Sasa yeye aliomba Mungu akafunga akasema ikauke. Nikamwambia mama, you are missing a lot. Oh. Lakini kwa sababu ya nature ya ndoa aliyokuwa nayo. Juliet. Mwisho, mwanamume utakutana naye ana tatizo au ana, sio tuseme tatizo, Ana asili ya kutaka kushindwa kufunguka. Wengi wengi hapa tutakubaliana sisi na mimi, mwanaume mume wako hawezi, yani wanaume wako hivyo ni wagumu kufunguka, wagumu kukwambia kuna hichi fulani amenipigia, nimemtumia leo mama pesa, nimemtumia hichi. Yani kuna wewe kila kitu unataka umwambie yeye, unashangaa tu kiwanja, nyumba inajengwa, gari imenunuliwa, sijui hichi. Alafu hujui huko huko tu unashangaa, hivi mbona mambo yanaendelea mimi sijui. Ukimwambia nilipanga nikwambie, unashangaa kwa nini? Na wanawake wengi wanakwambia hicho kitu hutokaa ukipende. Kwa sababu ninyi mmeumbwa mnatamani kusikia, mnatamani ushirikisho, mnatamani akwambie, unatamani kuingia kwenye life yake. Yeye ana reserve. Siku akija unakuta amefanya transaction, kamtumia mamake pesa, katumia ndugu zake, au kuna mtu anamsomesha, wewe hujui. Hafunguki. Umemuumiza kitu, unashangaa na behave, anaanza kununa, anaanza kulipa visasi. Tatizo nini? Hamna tatizo, mimi niko poa tu. Siku kesi imeitwa, mtu anaanza ndio anakuambia huyu mwanamke huyu anafanya hivi na hivi na hivi. Mbona ulikuwa uniambia? Ni wagumu kufanya nini? Kufunguka. Unafanya nini? Muapproach kwa upendo, tumia busara zaidi, usitumie maneno mengi zaidi. Wanaume bahati mbaya wanachukia sana mtu anayeongea sana. Wengine hapa ni mashahidi waume zenu wanasema unaongea wewe mwanamke unaongea. Wanaume wameumbwa hivyo, masikio yao hayako tayari kusikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja, na hawako hivyo, hawajaumbwa. Tumefanya tafiti kuongea na wanaume wanaokaa kwenye hizi baa, wanasema wanasubiri foleni. Tunasikia hizo baa wanasema zinasubiri foleni. Tumeongea na wanaume kule, anakwambia Chris, mimi sio kwamba foleni, mimi najua nikienda nyumbani mke wangu anachoka, kwa naamua nitulie hapa, nikifika nyumbani either kachoka au kalala, sio foleni. Mama, natumaini haya yatakusaidia. Tutapata nafasi nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Nikutakie kila la heri. MC, asante sana.